Hallelujah. Let's worship the Lord, our God, and His blessing.
This is Joy of the Lord Studios. Tuko katika Mukuru kwa Reuben ambao kwa watu ambao ni maskini wasiojiweza, na tumezunguka hapa na pale ili kutafuta zile vipaji ambazo zimetupwa ama zitambulika katika nchi yetu ya Kenya na East Africa mzima. So kwa siku ya leo tuko katika mtaa wa Mukuru kwa Reuben ambao tumesikia fununu ya kijana mmoja ambaye ametambulika kwa sababu ya ujuzi wake wa kuunda gari mpaka inatembea. Lakini kuna kitu nimesikia kama anataka kutengeneza ndege, sijaelewa vizuri, lakini naenda kumuona siku ya leo.
Unaweza. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
Joshua Justus, ni hii ndio talanta yangu kutengeneza magari. Nilikuwa nataka nikuwa mkubwa nikuwe engineer. Nilianza kutengeneza magari kutoka darasa la tatu mpaka sasa hivi nimefikia hivi. Sasa ndio nimetengeneza, bado kuna zingine natengenezanga. Hata roli natengenezanga na trailer mpaka za polisi. Sasa hii ni ya pili kutengeneza, si ya kwanza yenye inaenda peke yake.
Mtu ambaye anajua kutengeneza magari, mnaelewa? Yeye ni kati ya hao watu ambao wamefuma katika ama tunawahitaji katika nchi yetu ya Kenya. Tunapoangalia hiyo gari, naona iko na dereva ndani, kuna majina ya watu wakubwa hapa, nimeona Rashid Chebukati. Naona serikali ya Kenya iko hapa, ni kama ni gari inatufikisha mahali, sijui kama ni ya siasa, lakini sijaelewa vizuri, lakini naona ni gari. Kwa kawaida huyu kijana nataka kujua hizi gari unapotengeneza unachukua wapi sababu?
Nikitengeneza nauzanga, nauza kuna 300, 200 na 100.
Kwa hivyo ni mwanabiashara mdogo. Mnapoona hii ni talent ambayo inastahili kushikwa mkono, na inaposhikwa mkono na sisi kama nchi ya Kenya tutajiendeleza katika maisha. Unapoona kijana mdogo kama huyu na kuna uwezo wa kutengeneza kitu kama hiki, na maanisha ako na ubunifu ambao uko ni wa hali ya juu, watu wengine ambao hawatakufika kwa kiwango kama hiyo. So mahali popote upo na uko na uwezo wa ubunifu wa kusaidia huyu kijana aendelee, itakuwa inatusaidia vizuri kama nchi tujiendeleze katika usanii na usanaa wa aina hii. So hapa chini naona ametengeneza vitu mingi. Hebu finya mahali na unasunguka tuonyeshe. Naona iko na uwezo wa kusunguka, inaweza tembea, ni kama ni msito. Unapoona na kuna kitu kingine hapa, hii inaitwa namna gani? Hii inaitwa drive shaft.
Drive shaft.
Naona sasa ni mechanic, ulijulia wapi?
Nilienda kwa kampuni ya engineer, nikaenda nikauliza kwa mechanic.
Oh, ukando kauliza vile nafanya. Inaitwa drive shaft.
Drive shaft.
That's great. Mnasikia nyinyi mnajua mambo ya mechanic, anasema inaitwa drive shaft, mimi sijui. Mimi ni dereva tu, sijui hiyo maneno. Naweza kuwa dereva tu. Sasa ni mtu ambaye amepopea kwa hii area, na tunaomba mtu yeyote ambaye ako na uwezo wa kumsaidia kuendeleza hii talent ama gift, tunawahitaji nyinyi wote mshikane mikono ili huyu kijana apate kujiendeleza katika maisha ili asaidie nchi yetu ya Kenya. Na zaidi ya yote, umesema wewe ni mkaaji wa Reuben. Na baba yako na mama yako wako idhini ama wako mbali?
Wako idhini.
Tunaweza wajua?
Pia nashukuru kwa majina, naitwa Faith Kaleche. Mimi ndiyo mama ya Joshua na ninashukuru sana kwa sababu ya huyu mtoto wangu. Naona katika hiyo kipawa chake kulingana na vile sasa mahali amefikia. Akiwa mtoto mdogo alianza tu hivyo, hata akiwa class 1 alianza tu kushikashika vitu, anashikanisha, hata kama ni simu anatengeneza. Ikafikia mahali sasa akaanza kutengeneza magari. Sasa mimi nikimuona huwa nashukuru na ninashukuru sana na ninaendelea na kumwombea.
Naitwa Justus Mulwa na mimi ndiye baba yake Joshua. Na kijana akiwa mdogo alianza tu tusarakasi twake kutengeneza tu vitu mpaka hata mimi nashangaa sometimes ninamtandika kwa sababu alikuwa anapenda mchezo sana kama hii, lakini nilikuwa namtandika, lakini mahali sasa amefikia ninaona ametengeneza kitu kama hiki. Ninashukuru Mungu na pia ninashukuru kwa sababu Ya hawa wapendwa ambao ni wa Joy of the Lord Studio wamekuja kututembelea hapa Mukuru kwa Reuben, ndio wakaone ile talent ambayo iko na Joshua, na kama kuna watu wanaweza kumsaidia inaweza kuwa mzuri ili aendelee na kukuza talanta yake, na naamini ya kwamba Mungu atawabariki sana.
Hao watu wa Masaku, watu wa Kitui, watu wa Makueni, mmesikia hiyo maneno? Yaani watu wa nyumbani. Na asante sana ndugu Sasa Sungurwa na Vedi na kijana mdogo mwenye ameamua kuingia katika hii kazi ama kukuza kibali chake ama kipaji chake amepewa na Mungu.
Justus.
So wale ambao wapendwa, wale ambao mnatuona katika runinga yenu ama mnataka kutuona katika YouTube, nafikiria ni vizuri kuwapa ama kunature these talents kwa hii unyonge ama kwa hii uchache, ndio at least kwa hii nchi tuwe na viongozi ama tuwe na mafundi wanaohitajika.
Nilifanya darasa la 8. Sasa ndio nangojea kuenda kidato cha kwanza. School fees ikipatikana naenda shule, ikikosekana naenda kutengeneza hiyo makanika.
Sawa sawa, wapendwa watazamaji na wasikilizaji, mmesikia kijana ako tayari, ako ngangali kwa kila jambo lolote ambalo litatendeka. Sisi ni Joy of the Lord Studios. Kazi yetu ni pita pita katika vijiji na mitaa midogo midogo, Mukuru kwa Reuben, Mukuru kwa Njenga, Kibera, South B, Mathare, ili kuona vipaji na kuvikuza. Zaidi ya yote, sisi tuko na kikundi ama tuko na studio ya recording, shooting, tukutolea wimbo, tukutolee video, uanze kuimba ama unataka kufanya comedy, tutakufanyia, sababu sisi kazi yetu ndio hiyo kubwa, ili kuona wale vijana wame katika mazingira ngumu, ili waweze kuinuka na kujiendeleza. Na mbarikiwe sana mwenye atakuwa na uwezo wa kuona hii video, share na wengine, na mwenye atakuwa na uwezo wa kusaidia huyu kijana, utaona namba yetu hapo chini kwa screen ili umsaidie, na Mungu awabariki, awabariki sana. Amen.
Wewe ni Mungu uliye utakayekuwa, hakuna mwingine achukuaye nafasi yako. Wastahili kuabudiwa, wastahili.